Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Ninamisalimu kupita jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo tunaenda kujifunza titre inasema kusoma neno kwa bidii. Kusoma neno kwa bidii. Kusoma neno kwa bidii, ndugu yangu. Twende tuangalie kitabu cha Luka 2:11. Luka 2:11 inasema, kwa sababu leo amezaliwa kwenu katika mji wa Daudi Mwokozi, ndiye Kristu Bwana. Kwa sababu leo amezaliwa kwenu. Seke tukiangalia kumbe Yesu azaliwi siku tu paka ya le 25 Desembre, hapana. Kuna watu walipanga sherehe ya kusema le 25 Desembre njo sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo, hapana. Banatuambia leo, sasa mimi nasoma leo, haina le 25 Desembre. Leo ni le 4e, leo ni le 7. Leo Yesu amezaliwa kwenu. Sasa kwa nini wewe utasubiria mpaka Yesu azaliwe le 25 Desembre? Sasa unaikala lundi paka dimanche muzambi, unaikala lundi make tuseme janvier paka Desembre huko muzambi, paka Desembre le 25 ndio nasema Yesu anazaliwa kwako. Sasa ukisema anazaliwa kwako le 25 Desembre, atazaliwa je? Kuko wengine njo siku ya sherehe yao, wanakunywa pombe. Sasa hiyo siku ya le 25 Desembre wanakunywa pombe, wengine wanaenda kuzini, wengine wanaenda kufanya usharati, wengine matusi, zarau, wakishakunywa wanatukanana, wengine wanafanya vitu visio stahili katika hiyo sherehe ya le 25 Desembre. Sasa huyu Yesu aliyezaliwa alizaliwa kuwa mtakatifu, ni kitakatifu kwenye kilizaliwa. Na pengine hatujui maana ya Yesu Kristo kuzaliwa kwetu. Yesu alizaliwa kwa sababu ni mkombozi, alikuja kutukomboa sisi tuliofungwa katika dhambi. Alikia kutukomboa, tulikombolewa katika dhambi, alikia kutukomboa sisi tulikuwa katika dhambi, alikia kutukomboa. Sasa we katika le 25 Desembre ndio unakunywa amo pombe, Yesu ana mwenye dhambi? Hapana. Na kisha unasema ya kusema nasherehekea le 25 Desembre Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa mwenyewe unakunywa amo pombe, mwenyewe unatukana namo, mwenyewe unaenda kuzini mo. Ni Yesu gani? Yesu tunamjua ni mtakatifu. Yesu alizaliwa kwa sababu aya akomboe ulimwengu, aya akomboe waliofungwa. Hata Biblia inatuambia njoni wote wenye kuelemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Wote wenye kuelemewa na mizigo ndio Yesu alikuwa kuwapumzisha. Lakini wale wanakuwa kusema nasherehekea sherehe ya kusema Yesu amezaliwa kwetu. Kila siku Yesu anaweza kuzaliwa kwako. Na nilipendelea zaidi hii somo uanze kuisoma kila siku. Hii somo ndugu yangu anza kuisoma kila siku. Yesu alizaliwa kwako kila siku. Haina sema ni mpaka le 25 Desembre, hapana. Yesu hakuzaliwa ile tarehe ya le 25 Desembre. Yesu kila siku anazaliwa kwako. Yesu amezaliwa kwako kila siku na kila bukucha. Hapana kwa unaikala kwa sababu unasherekea kitu kenye ukijui wewe, ya kusema tu juu dunia nzima ilisherekea, acha na mimi nisherekee kwa sababu dunia nzima ilisherekea. Kama uwe Mkristo wa kwenda mbinguni, hapana kusherekea, hapana kwa sababu mwenzangu alifanya kile kitu na mimi nikifanya, hapana. Kwa sababu ule mtu alikifanya hivi, mamangu alikifanya, babangu alikifanya, kakangu alifanya hivi, au ndo kila mtu alikuya kivyake na kila mtu atasimama hukumu wake. Kila mtu usifanyizie kitu kwa sababu mwenzangu alifanya hivi, hapana. Usiingie mzambi kwa sababu mwenzangu alifanya hii zambi na mimi nifanye zambi, hapana. Unasikia? Sasa wewe pale penye uko unasherehekea kwa sababu dunia nzima inasherehekea. Sasa unajua kama ni sherehe ya kitu gani yenye bobo kanasherehekea? Unajua kama ni kitu gani kenye bobo alipanana kule kusema acha tusherekee kipindi? Wewe hujui, unajiingiza tu kijingize ingize. Ndugu yangu, fungua macho, fungua macho, ni kipindi ya kufungua macho.
Yesu alishakuya, alikuya kwa sababu atukomboe sisi watenda dhambi. Yaani anasema tusherekee. Siku gani Yesu alisherekea kwanza siku yake ya kuzaliwa? Uniambie siku Yesu alizaliwa alisherekea. Hakuna siku yenye Yesu alisherekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini wewe useme Yesu alizaliwa le 25 Desembre. Tena tuangalie kitabu kia 1 hii Luka 1:26 mpaka 27 inatuambia mwezi wa sita malaika Gabriele alitumwa na Mungu kwa mji wa Galilaya ulioitwa Nazareti, kwa bikira aliyepatana kuwa mke wa mtu aliyeitwa Yosefu wa Myuda ya Daudi, wa nyumba ya Daudi, na jina la yule bikira lilikuwa Maria. Kumbe ndugu yangu, mwezi wa sita, mwezi wa sita, njo Gabriel alimtokea Maria mwezi wa sita. Sasa na basomi na bakukalikile miaka na bazazi benkubeba mamimba banaza, huyu Yesu wetu ni prématuré. Yesu ana prématuré hapana. Yesu mwetu namjua si ana prématuré hapana. Yesu ana prématuré. Yesu ana prématuré. So wewe utasema banatuambia mwezi wa sita. Sasa Desemba Yesu azaliwe. Tena mnapatiana tarehe le 25. Hapana ndugu yangu. Yesu akuzaliwa hiyo tarehe. Kama we mzazi, mama mwanamke mzazi, piga kalikile mzuri. Ni mwezi wa tatu vile pengine unasikia kama ile saa malaika alimtoka ndio penye mimba ilijiunda ni mwezi wa tatu. Ndio penye alizala mwezi wa tatu. Sasa wewe usherekee kwa sababu dunia nzima inasherekea. Kwa sababu dunia nzima inasherekea na wewe usherekee. Kwa sababu watu jirani yako alisherekea, kwa sababu dada yangu alisherekea, kwa sababu hapana kufanya dhambi kwa sababu ya mtu mwingine alikifanya. Umefanya dhambi kwa ajili yako wewe mwenyewe tu. Hapana kufanya dhambi kwa ajili ya sema dunia nzima ilisherekea hii sherehe kwa sababu dadangu alisherekea, mamangu alisherekea na mimi acha nisherekee. Sio vile ndugu yangu. Fanya dhambi kwa ajili yako wewe mwenyewe tu. Kwa sababu kila mtu atasimama kuhukumu. Ukifanyia dhambi kwa ajili ya mwenzako, utasimama na ule mwenzako kuhukumu. Hapana kuogopa binadamu, hapana, wewe muogope Mungu. Hapana kuogopa binadamu ya kusema acha na mimi nifanye hiki kwa sababu angalau yule aliniambia nikifanye tu hiki. Acha nifanye. Hapana, sio vile ndugu yangu. Mwezi wa sita. Mwezi wa sita ndugu yangu, mwezi wa sita. Mwezi wa sita. Banatuambia mu 41 Luka 1 41 anatuambia wakati Elizabeth aliposikia salamu ya Maria, mtoto akaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa connection ya Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu itakuwa ni pamoja pale. Banasema kila ndege wafananao wanaruka pamoja ndugu yangu. Hautatia kibombobombo na njiwa waruke pamoja, haitawezekana, haitawezekana, hapana. Haitawezekana. Ni njiwa na njiwa. Kipindi Elizabeth alisikia salamu ya Maria, kitoto kilichokuwa ndani ya tumbo ya Elizabeth kiliruka, kilicheza. Na banatuambia Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu ni Roho. Yesu ni Roho. Ana uwezo kupatiza mwingine. Yesu ni Roho na ana uwezo kupatiza mwingine. Pale alimkumbatia tu, kilichokuwa ndani yake ya Elizabeth kilifurahia ile salamu ya Yesu Kristo kumkumbatia. Maria penye alimkumbatia ndugu yangu. Sasa sikia nikufasirie ndugu yangu. Bana tuambia kusema Maria alibeba mimba mwezi wa sita. Gabriel alimtokea Maria mwezi wa sita, ndipo pale mimba ilijitunga mwezi wa sita, kwa sababu Yesu akisema, Mungu akisema anasema. Mungu akisema anasema. Unasikia? Mwezi wa sita njo Gabriel alimtokea Maria akamwambia, sasa wewe huyo sherekee hiyo sherehe. Bana tuambia leo, uanze kusoma hii fasi D11. Leo Yesu amezaliwa kwetu.
Siku ya leo make na, kila bukikucha leo soma ifasi kila siku kwa bidii, soma ifasi kila siku ndugu yangu, ujue ya kusema Yesu leo amezaliwa kwetu. Haina asema paka le 25 Desembre wikale na zambi we. Sasa kama kifo kinakukutanisha mwi katikati kabisa, mwi katikati ya kuanzia janvier mpaka Desembre yafika le 25 kweli. Sasa kama kifo kinakukutanisha kabisa, unakufa na hiyo le 25 Desembre ya kufikia, utafanya je? Kumbe kila siku anze kuwa tayari ndugu yangu, kila siku Yesu anazaliwa kwako, na ile Yesu anaenda kuzaliwa katika mji wa Yudea ni kitu gani? Mpaka siku ya recensement, siku ya sensa ndio Yesu anazaliwa, kwa sababu waliokuwa pale ndugu yangu wapeleke injili ya kusema kunazaliwa mkombozi, kunazaliwa mkombozi wa dunia. Kwa nini atoke munaniabu waende azaliwe mpaka Muyudea? Na kipindi kia watu wengi huko pale, kipindi kia sensa ni kipindi kia injili. Kila kitu Mungu anakitia kiko na fumbo yake, kila kitu Mungu anakitia kiko na maana yake, kwa sababu kila mtu aliona sasa Yesu anazaliwa, alisikia pale, balibeba habari wanapeleka, kunazaliwa mkombozi, kunazaliwa mfalme, kunazaliwa mfalme wa dunia, mkombozi wa dunia, mkombozi wa dunia. Sasa alikia kutukomboa, ni mkombozi eh? Sio watu wakati tumbi mashereshere wanakati tumbasha, hapana, sio vile ndugu yangu. Yesu alikuja kama mkombozi duniani. Yesu alikuja kutukomboa ndugu yangu. Tuangalie Wagalatia. Tuangalie Wagalatia 4:8 inasema, lakini wakati yule msipojua Mungu mumetumikia wao wasio miungu kwa asili, lakini sasa mkikwisha kujua Mungu, ama afadhali mkijuliwa na Mungu, sababu gani mumegeuka tena kwa maneno ya udhaifu na masikini muliotaka muyatumikie tena? Munashika siku na miezi na mwaka na nyakati na miaka. Munashika siku ndugu yangu, le 25 kila siku, na miezi Desembre kila siku, kila mwaka, na nyakati mulishajua nyakati yote Na miaka kila mwaka munaubeba kila mwaka. Banatuambia kusema kipindi eh? Lakini wakati ule msipojua Mungu, kipindi mlikuwa bado hamyajua Mungu, hatuyajua, tulisherekea sisi wote, tulisherekea kabisa kila mwaka tulikuwa tunasherekea eh? Kila mwaka tulikuwa tunasherekea kabisa le 25 Desembre tunasherekea Yesu ndiye alizaliwa. Hatukuwa tunajua Mungu kabisa eh? Lakini sasa mkikwisha kujua Mungu eh? Ama afadhali mkijuliwa na Mungu, sababu gani mumegeuka tena kwa maneno ya udhaifu na masikini muliyotaka muyatumikie tena? Kipindi hatukuwa tunajua Mungu, tulitumikia kabisa, tulisherekea kila nyakati, kila siku tulikuwa tunapambana nayo, tulikuwa tunatingana nayo le 25 Desembre kila mwaka eh? Lakini kipindi tunamjua Mungu, kama wewe unajiita Mkristo, kama wewe unajiita, utasherekea juu yani, kama unajiita Mkristo, soma Biblia mzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Ufunuo. Hautasikia le 25 Desembre walikwambia ndio kipindi Yesu alizaliwa. Na Biblia inatuambia iliyoandikwa ndani ya Biblia njoo yetu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati inatuambia iliyoandikwa ndani ya Biblia njoo yetu, yenyewe kuandikwa haina yetu ndugu yangu. Sasa wewe utabeba bisho kwa byako, bitie kwa byako. Bisho kwa byako unabeba binakuwa byako. Byako wewe unabiacha. Sio vile ndugu yangu eh? Munaikalia kubeba siku Kila siku le 25 mnaibeba, mwezi mnaibeba miezi. Yaani mimi nasema ni Wagalatia, anasema Barua ya Paulo mtume anaandikia Wagalatia. Kumbe ndugu yangu, wewe kujitosha jua Mungu, unasema mimi kwa kwenda mbinguni. Kumbe achana na vile vitu ndugu yangu, haujui benye beko nasherekea. Wewe tunasherekea kwa sababu unaona bengine wanasherekea. Na msherehe yako unaweza ni paka pombe, na msherehe yako unaweza paka vitu sio stahili. Bengine ni kupigana magomvi, bengine ni masemo sio stahili, bengine hiyo siku mabukweli na malizika, bengine hamjui kama ni kitu gani kinakupitikana pale katikati ya Desembre le 25 Desembre. Amujui vurugo bengine mu manyumba tele, bengine banapigana wanachana paka pale le 25 Desembre. Amujui kama ndio sikukuu ya shetani kwa anazunguluka mu manyumba afanye vitu yenyewe yeye pia anapenda, na mwe mnajiunga naye. Ndugu yangu, achana vile vitu. Kama wewe Mkristo mkujita utaenda mbinguni, tafuta ukweli ndugu yangu, tafuta ukweli, na ukweli utakuweka kuwa huru ndugu yangu. Na ukweli utakuweka huru. Ukisoma Luka 2:11 anakuambia leo leo soma kwa bidii neno ndugu yangu, ndio titre ya leo, soma kwa bidii. Na hii Luka 2:11 soma kila siku, kwa sababu ukisoma kila siku ndugu yangu hautafanya dhambi, utaogopa dhambi. Utasema leo Yesu yuko ndani yangu, Yesu leo yuko ndani yangu, Yesu leo amezaliwa kwangu. Kwa sababu wewe ukianza kuikala tu unachunga mpaka Desembre le 25, utatenda dhambi, asema Yesu kwangu hayazaliwa, Yesu kwangu hayazaliwa. Oro Yesu ashazaliwa, alikuja kwa ajili ya ukombozi, akukomboe wewe na mimi, atukomboe. Kwa sababu tulikuwa tunatembea bila kumjua Mungu. Sasa ni kipindi mahubiri wanatuhubiria fasi yote, kila kona na ubiri njia ya ufalme wa mbinguni, wanatuhubiria ufalme wa mbinguni, lakini hatusikii. Tunapenda kutumikisha teknolojia yetu, tunapenda kutumikisha akili yetu, tunapenda kulongofya. Na Bwana kisha tuambia sema hapana, achana na vile, achana, basi tunaisikia. Kama ni bibi anatuambia achana na vile, Bwana anasikia bibi, mtoto anasikia mzazi, hakuna kuchunguza kusema hapana. Kila mtu atasimama kivyake, hakuna mtu atasimama na mwenzake hata. Na kama mpo wote mtatupwa katika jehanamu, kila mtu atakuwa analilia kila kona. Hakuna mtu atamsogelea mwenzake amtulize maumivu. Hapana ndugu yangu. Hakuna mtu atatuliza mwenzake maumivu, hakuna ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, fanya nguvu, jitahidi, toka mwiyo fasi yenyewe ukwamo. Tafuta Mungu kwa bidii. Yesu alishazaliwa kwako, kila siku Yesu anazaliwa kwako, anakusubiria tu ni wewe mwenyewe umuite, umkubali ndani yako, aingie ndani yako, ashike na mizizi. Kumbe ndugu yangu, Mungu akusaidie uelewe hii neno ndugu yangu, uielewe ya kusema kila siku Yesu anazaliwa kwako. Bikira Maria walimtokea ilikuwa ni mwezi wa 6. Sasa mwezi wa 6, kama wewe msomi, supige kalikile, kama wewe mzazi, piga kalikile ndugu yangu. Hapana kusherekea kwa ajili ya watu wengine wanasherekea tu kwa sababu ni siku ya dunia mzima. Hapana ndugu yangu, sio vile, hapana, sio vile. Sio vile, sio vile. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie. Ujiangalie ndugu yangu, ujiangalie wapi kwa naangukia ndugu yangu. Huyu mwaka ni mwaka wa mafanikio, huyu mwaka ni mwaka wa Mungu akukubali ndugu yangu. Wokovu ni bure. Hapana kisu ulikuwa mu 2022 unavuka nao mpaka 2023. Hapana ndugu yangu, tumtafute Mungu kwa bidii, tumtafute Mungu kwa bidii ndugu yangu. Tuachane vile tulikuwa tunavifanya, tuachane ile tulikuwa tunafanya mu 2022 ndugu yangu. Tunaingia mwaka mpya na vitu vikuwe vipya ndugu yangu. Wokovu ni bure, wokovu ni bure ndugu yangu. Hapana kuelewa kila siku nasema mpaka le 25 tu ndio Yesu anazaliwa. Yesu anazaliwa kwako kila siku. Kila siku Yesu anazaliwa kwako. Kila kikucha Yesu anazaliwa kwako ndugu yangu. Machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo hiyo ndugu yangu, ya kusema kila siku, jua kila siku Yesu anazaliwa kwako. Hapana kwa leo tunatenda dhambi janvier paka Desembre, ya kusema paka nichukulie Desembre njoo Yesu anazaliwa kwangu. Hapana ndugu yangu, kila siku Yesu anazaliwa kwako. Machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Mungu akubariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.